So tunaja
Ongelea mambo ya dini yako.
si ni kitabu tu tumenunua. Sawa, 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 tumeacha, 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 tumeacha basi. Sawa, tumeacha, tumeacha, tafadhali, tumeacha.
Sawa. Ngoja usiharibu kitu ya mtu. Hakuna kuharibu, wewe unahubiri kitu hujui. Hiyo ni uongo unahubiri.
Hiyo tumeacha, tumeacha. Sawa, sawa, tumeacha, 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 tafadhali, tumeacha, tumeacha, tumeacha.
Hata gava kuna kitu anatuambia.
Na mada ilikuwa ni imani za kujitungia, imani za kujitungia, sana, imani za kujitungia ambazo wanadamu wamejitungia katika siku za leo. Hiyo ndiyo mada ambayo ilikuwa katika viwanja, lakini baada ya kusimamisha ukweli huo na kuonyesha vile ambavyo watu wamejitungia ibada zao, na vilevile tukawa tumeingilia Uislamu, tukasoma Qur'ani 6:41 ambayo inasema Waislamu wa siku hizi wanaomba mizimu, makaburi na majini. Hicho ni kitabu cha Qur'ani kinasema hivyo. Wakati tumesoma haya hiyo, Waislamu na watu wa Jumapili wameungana, na baada ya kuungana wakakuja, na wakati ambapo wamekuja, kitu gani wametufanyia mtumishi? Karibu sana, karibu sana.
Leo mimi nilikuwa msomaji na hakika jambo hili sio geni, maanake jana tulipokea vitisho, tukaambiwa kwamba kama sisi ni wanaume leo na tukanyange mahali hapo. Hatukujua tulilokuwa tumepangiwa, lakini Boniface alipokuwa akihubiri akawaambia, hakika kwa sababu hii ni injili ya Yesu Kristo, lazima tupate kuihubiri. Na mitume waliuawa, manabii waliteswa, wengine wakakatakatwa kwa misumeno. Kwa hivyo tulikuwa tayari na tukawaambia kwamba leo tungeenda. Kwa hivyo kitu ambacho tumefanyiwa ni kwamba mtumishi ameshikwa mashati karibu wampige, wakakuwa wenye kutaka kuharibu kila mitambo, kila kitu. Hata ni Mungu ametusaidia, wakawa kwamba miongoni mwa watu ambao tumehubiria kuna watu ambao wanaamini ama wanaona kweli ambacho tunafanyiwa sio haki, ndio ametusaidia. Na watumishi wengine ambao wako hapa, kuja watumishi msalimiane, mtumishi Benson na mtumishi Eric, ndugu zangu, kujeni nyote. Hawa ndio wamesimama na sisi, Wakakuwa wenye kutusaidia, wakakuwa wenye kutusaidia.
Karibu hapa mbele.
Wametuambia kama yule mzee ametuambia atatudunga visu na atatuangamiza. Ametuambia tukirudi tena hapo tunachinjwa. Kwa hivyo watumishi wamekuwa wa msaada sana. Huyu ndiye ambaye anaongoza kanisa la huku Meru Town, wakisaidiana na huyu mtumishi, wamekuwa wa msaada mkubwa sana kwetu. Kwa hivyo leo ni Mungu ametuokoa akatuma malaika wake, maanake kweli wangepata nafasi leo hatungekuwa hai. Labda watumishi kama wanaweza wakasema kitu kwa ufupi, yale ambayo pia wao wameona.
Asante. Unajua jambo ambalo limetukia pale ni jambo ambalo hatukuwa tumelitaraji, lakini katika injili ya namna hii ni mambo ambayo tunafaa kuwa tunatarajia, kwa sababu injili ambayo sisi tunayoihubiri ni injili ambayo mitume na manabii walikuwa wanaihubiri. Ni injili ambayo ilifanya akina Paulo wakawekwa ndani. Ni injili ambayo ilifanya Yesu Kristu mwana wa Mungu mwenyewe akakataliwa kwake Nazareti. Kwa hiyo ndugu zangu, niwatie nguvu kwamba sio mwisho huu.
Hata japo wametukataa mji huu, tutakwenda mji mwingine.
Amina, amina.
Amina.
Vile Yesu Kristo alipokataliwa Nazareti, hakuachia huduma yake pale, aliweza kuenda ng'ambo nyingine na akaweza kuhubiri. Lakini kitu ambacho nimewaachia pale wale ndugu zetu ni kwamba sisi watu wa hukumu, lakini maneno ambayo sisi tumewaachia pale ndiyo yatakayo wahukumu ifikapo siku ya mwisho, kama vile maandiko yanavyosema katika kitabu cha Yohana 12 mstari wake ni 48. Maneno ambayo sisi wameyakataa, maneno ya kweli, hayo ndiyo yatakayo wahukumu hao ndugu zetu Waislamu.
Amina. Amina.
Na ukweli ni kwamba wakati ambapo tumekuwa hapo katika viwanja hivyo, wakati Waislamu wamekuwa wenye kutushambulia, wakawa wanarusharusha vitu zetu, standi ya mtumishi Collins vile vile saa imevunjika, na mixer wakawa wanaipiga teke, mic, microphone receiver, alafu mimi wakanishika mashati. Na baada ya hivyo ikawa tumewatuliza. Ni tungesema ya kwamba ni sisi tumewatuliza, bali ni Mungu kupitia malaika wake wakawatuliza, maana walionekana ya kwamba ni watu ambao ni Waislamu tu wamevalia kanzu vile ambavyo wametoka msikitini, lakini vile ambavyo wamefika katika viwanja wameungana na watu wa Sunday, wameungana na watu wa Sunday. Na hapo hapo ambapo walikuwa wameungana na watu wa Sunday, bado kuna watu wa nomino walikuwa hapo, wanasema hawa watu wa nomino wanasema sisi ni Wasabato. Nikasikia mmoja akisema mimi ni Msabato, lakini vile hawa wanahubiri, sisi Wasabato huwa hatuhubiri hivyo. Kwa hivyo ni mtu ambaye ni wa nomino Msabato, lakini anasema hata hatujui, anasema hatujui kabisa, na anasema ya kwamba sisi ni watu ambao hawaeleweki, kazi yetu ni kuingilia makanisa. Na hapo katika viwanja kukawa kuna watu ambao wanatuambia tuache kushambulia makanisa mengine na tuache kushambulia watu wa Sunday, tuache kushambulia Wakatoliki, tuache kushambulia watu wa nomino SDA na pia Waislamu tuachane na wao. Waislamu ndio walikuwa na kadhabu zaidi, lakini kile ambacho tumewaambia ni ya kwamba hatuwezi kuacha, maana mitume wanasema katika Matendo ya Mitume 5 mstari wa 29 imetupasa kumtii Mungu kuliko wanadamu. Alafu Wathesalonike wa kwanza 2 mstari wake ni wa 3 inasema maonyo yetu si ya ukosefu, na tunanena vile ambavyo Mungu anaamrisha, sio vile ambavyo tutaweza kufurahisha watu. Kwa hivyo ukweli ni kwamba ukweli huu ambao vile vile tunapigiwa, ukweli huu ambao unatufanya pia tuweze kupata mapigo, ukweli huu hatuwezi kuachana nao, maana mitume wa zamani kama Stefano aliweza kupigwa kwa mawe kwa sababu ya ukweli. Yesu Kristo ambaye ni Bwana wetu alisulubishwa msalabani kwa sababu ya ukweli. Na tunaona kuna wengine kama Yohana wa Patmo aliwekwa katika birika ama aliwekwa kwa tanka ambayo chini ilikuwa imewashwa moto na ndani kuna mafuta ile ya madazi, alafu ikachomelewa moto, na tunaona ya kwamba malaika wa Mungu aliweza kuwalinda. Kwa hivyo ukweli ni kwamba ukweli huu ambao tunapigiwa leo hatuwezi kuacha. Kwa hivyo tuko tayari kwa ajili ya kutangaza ujumbe huu mpaka mwisho. Kwa hivyo labda niweze kumkaribisha Mwalimu Collins aweze kusema jambo, maana tumepata kibano. Karibu sana mwalimu.
Wana wa Mungu, baada ya haya yote kukwisha sikiwa, kuna mambo mawili ambayo nimejifunza ama nikapata kujifunza ama nadhani kwamba tunaweza tukajifunza hapo. Jambo la kwanza, kama saa hizi tunaona ghadhabu tu kwa kusoma andiko moja vitabu vya Waislamu, kusoma Kurani 6 aya yake ya 41 imefanya kwamba tufunge mkutano na tumeambiwa tusirudi hapo, wameungana. Wapenzi, nimepata kuelewa kwamba hakika Sunday law ikipitishwa ikuwe sasa sheria imekubali, hakika tutachinjwa na wataanza na viongozi. Kwa hivyo ni kitu kimoja ambacho nimekiona dhahiri. Jambo la pili ambalo nimeona ambalo ni la muhimu sana ni kwamba wapenzi, wakati ambapo maandamu tuna wakati, maandamu Sunday law ijapita, maandamu sheria ambazo ni za kutufinyilia na kutukataza kuhubiri hazijapita, wacha kila mtu akapate kuhusika. Nashukuru Mungu kwa watumishi wote ambao wako hapa, wamehusika vikubwa. Ningetamani sana kama mngekuwa hata mnawajua, maanake budget zimekuwa ndogo, lakini wamekuwa waking'ang'ana katika kutubeba hapa, kutupeleka pale, kututolea vyombo.
Ni watu wamejitoa rasilimali zao, wengine wamefunga kazi zao wakuja watusaidie wote. Kwa hivyo wapenzi, kwa wale ambao wako huko mahali ambapo wapo wanapotusikiza, ni ombi langu kwamba kila mtu ajitoe kwa kila kitu. Ujitoe muda wako, labda una pesa lakini jitoe kwa muda wako. Labda huna muda lakini Mungu amekusaidia na hekima, tupe ushauri. Labda ni mkubwa katika serikali, wakati matatizo kama haya yanafanyika, hii crusade ilikuwa ya wiki 2. Japokuwa tumefukuzwa hapo, tutaketi tujadiliane, tuone wapi kwingine tunaenda. Hao wanaitwa makomando, ndugu zetu ambao hawana boma, wametuahidi, walikuwa wametuahidi kwamba bado watakuja kesho. Kwa hivyo hata kama kumetokea vita, bado tunaamini hiyo ni Injili. Manake sisi hatujamtukana mtu, tumesoma kitabu vyao. Mungu apate kuwabariki wana wa Mungu.
Asante. Kwa hivyo ninapomalizia nitaweza kumkaribisha mzee ambaye amekuwa ni msaada sana kwetu, anaitwa Benson. Benson, karibu sana.
Huyu hata watu wa Nomino walikuja kumtafuta huku Mzee, salimia watumishi.
kabisa.
Hamjambo.
Hatujambo.
Naam. Niseme ya kwamba ni kipindi kigumu ambacho tunakipitia na pia watumishi wake wanakipitia. Tunasema ya kwamba ni kilio kikuu kinaendelea kupanuka na sauti yake inaendelea kuvunja kingo zake na inaendelea kuvuka, na njia ni hiyo hiyo, hakuna njia nyingine. Kwa hivyo watu wasishtuke. Kristo alisema kama uko na uwezo wa kunywea kikombe kile ambacho amekinywea yeye, kikombe ni hiki, ni haya matatizo, ni haya magumu, changamoto hizi ndizo kikombe ambacho Kristo alikuwa anataka kila mtu awe tayari kukinywea, na ubatizo ule ambao alibatizwa tuweze kubatizwa, hata unabatizwa kwa moto, kwamba ni matatizo haya na ni changamoto hizi ambazo zinaashiria tu mwanzo tu wa kazi ya kumalizia shughuli ya kuwakomboa watu hapa duniani. Kwa hivyo tusife moyo. Ni kwamba ukweli ni kwamba mtu asishangae ufikirie ni kana kwamba eti tumeingiwa na uoga. Kitendo kile ambacho kimefanyika pale sokoni kinatutia nguvu hata zaidi. Ina ishara ya kwamba yale maneno ambayo yamezungumzwa pale ni maneno ya kweli, na isingekuwa ni ya kweli hawangefanya kitendo kile ambacho wamefanya, kwa sababu wale ambao huwa wanahubiri mahubiri ya toa ubarikiwe huwa wanapeleka vyombo vyao na wanahubiri kwa amani na hakuna mtu amewahi wavuruga. Kwa hivyo kama hii inavurugwa inamaanisha ndio ya kweli. Kwa hivyo unapaswa kuchukua hatua, utafute kweli, kwa sababu kweli ndio inatakasa. Na kweli
Amina.
Amina.
iko na changamoto zake.
Amina.
Ubarikiwe.
Tunapokatiza, asante, barikiwa sana mzee. Huyu amekuwa wa msaada mkubwa sana. Wote hapa, kila mtu amehusika. Labda kwa wale ambao wako Meru ama wale ambao kwa maeneo haya na wanatufuatilia, tunawaalika katika kanisa. Tuko hai, tuko sawa, tuko na afya na bado tutaendelea. Kwa hivyo tutakuwa mahali ambapo kunaitwa YWCA iko Meru. YWCA, hapa ndipo tuko na hall kubwa ambalo tutakutanika siku ya kesho Sabato, na tutazidi kukutana kila Sabato. Kwa hivyo kwa wale ambao labda hawakuwa wamefika kwa mkutano, maanake kuna wanafika usiku, wengine wanajua channel zetu, wakipata ujumbe bado tutakuwa kupeperusha ujumbe. Kwa hivyo tunawaalika sana na tunawakaribisha.
Ni cha huzuni, cha huzuni, ni cha huzuni sana kuona matukio kama hayo. Poleni sana watumishi wa Mungu. Tunaishi katika nyakati za mwisho, nyakati ambazo maandiko yanatimia. Wapendwa wasikilizaji, maandiko ambayo tunayasoma tukisema ya kwamba kila mtu anafaa kubeba msalaba wake, basi maandiko hayo yanatimia leo tunaposoma kitabu cha Mathayo 10 mstari wake ni wa 34. Yesu anasema na alikuja kumfitini mtu na babaye, kumfitini mke na mumewe, ama mama mkwe na msichana, ama baba mkwe. Kwa hivyo maandiko hayo yanajitimia na yanatimia leo kwenye ulimwengu wetu. Katika quotation ya Roho Nabii nasema history must rehearsed, yani unabii ama historia lazima itajirudia. Kwa hivyo jambo kama hili linapotendeka lazima tuelewe ya kwamba ni jambo ambalo limekuweko. Watu hawajaweza kupenda ukweli tangu mwanzo, tangu kuanguka kwa dunia, tangu shetani aingie na uongo wake akadanganya mama yetu Hawa na baba yetu Adam. Uongo umekuwa ukijiendelea, uongo umekuwa ukiongezeka na watu hawajapenda ukweli. Sasa unapoangalia video kama hii utashangaa hawa watu kwa nini wamejawa na jaziba. Unaweza ona ni wao, lakini sio wao, sio wao kabisa. Hawa sio wao kabisa, bali ni shetani ambaye anashambuliwa. Kwa hivyo hapendi kushambuliwa, ndio naona anawatumia kama alivyotumia nyoka Pale Edeni kumdanganya Hawa. Kwa hivyo wapenzi wasikilizaji, sijui tutahubiri aje, lakini ukweli hivyo ndivyo itakavyohubiriwa. Dhambi itajwe kwa jina, dhambi itajwe hadharani, watu wapende wasipende, hata kama watatuua, hata kama watatufukuza, lazima dhambi itajwe na mafundisho ya uongo itajwe. Yesu mwenyewe alihakikisha akasema, na akaambia Petero, wewe Petero utanifuata. Alimwambia maana alijua ya kwamba baada ya Petero kuongoka na kuwa imara ataweza kusulubiwa kama yeye. Wakati ilipofika Petero akasema, msinisulubishe kama Bwana wangu, bali mimi kichwa changu kiwe chini, miguu iwe juu. Kwa hivyo mateso ambayo yalitendeka zama za zamani yataweza kujirudia kipindi chetu. Kwa hivyo tusife moyo, tuendelee kuombea kazi ya Mungu. Wale ambao wanakubali ukweli usemwe na maandiko yanene kama yalivyo, ni wakati wa kuomba, ni wakati wa kusimama na watumishi katika maombi, maana hatujui kile ambacho shetani anaendelea kupanga, hatujui kile ambacho Mungu anaendelea kupanga, lakini tuwe gangari, tuwe watu waaminifu. Hatutachoka kuhubiri, hata kama mtatufukuza, hata kama mtatuitia polisi, hata kama mtavunja spika zetu, tutahubiri hata kwa midomo, tutahubiri kwa chochote kile. Maandiko yanasema ya kwamba tuwe tayari kuhubiri wakati wowote. Inaposema wakati wowote, haijalishi ni wakati wa shida, haijalishi ni wakati wa raha, haijalishi utakuwa na microphone ama utakuwa na mdomo. Tujitayarishe kwa hilo, wapenzi wasikilizaji. Yeremia alitupwa katika matope wakati Mungu alimweka juu ya taifa kuwa mtu ambaye atavunja na kuharibu na kubomoa. Kipindi chake alikuwa anaharibu imani zilizojengwa na manabii wa uongo. Alikuwa anabomoa kile ambacho kimejengwa na manabii wa uongo. Kwa hivyo Mungu akamwambia, nimekutuma leo uende ubomoe. Alipoenda kufanya hiyo kazi, mwishowe aliishi maisha ya kuteswa na wale ambao wako wanapenda ujumbe wao. Kwa hivyo siku zote utakapoona watumishi wa Mungu wanapitia changamoto, wanapitia mambo kama haya, wanafukuzwa kwenye mikutano, hawapendwi, jua ya kwamba ni shetani ambaye hapendi ukweli, maana hajawahi penda ukweli uhubiriwe. Maana ana hofu, anajua watu watatoka mikononi mwake, na anajua watu wakitoka mikononi mwake ataenda motoni peke yake. Kwa hivyo shetani anafanya juu chini, anaweka mitego yake. Kwa hivyo tusiwe waoga, tusiwe waoga, tuendelee kuhubiri ukweli na tuzidi kuomba sana. Na huwa naambia watu kila siku tujitayarishe na tuwe tayari siku zote, tuwe tayari, maana haujui kama utaenda kuhubiri ukarudi ukiwa hai, na haujui kama utaenda kuhubiri ukarudi ukiwa muheri wa afya kabisa. Maana tunaishi katika zama za mwisho na shetani ako na hasira na watu wa Mungu. Unaposoma kitabu cha Ufunuo 17, 12:17, maandiko yanasema ya kwamba shetani alikasirikia wazao wa mwanamke akaenda kufanya vita nao. Kwa hivyo kanisa la Mungu liko vitani. Watu wa Mungu wanaokaa na wanaohubiri ukweli katika kanisa la Mungu lazima wapitie vita, lazima wapigane, lazima wapigane na muovu. Lakini vita vyetu si vya damu na mwili na nyama, bali vita vyetu ni vya kiroho. Wale ambao watatuudhi, maandiko yanasema ya kwamba tuwasamee. Yesu aliposulubiwa msalabani alisema ya kwamba wasamee, maana wajui walitendalo. Pia na sisi tunawaombea hao waliofunga mkutano Tanzania, wanaoharibu mkutano kule Meru. Mungu awasamee. Hatuna chuki na nyinyi, japo tunahubiri ukweli, japo ukweli huo unaonekana kana kwamba tuko na chuki kwenu. Sisi hatuna chuki kabisa, tunawapenda na tunachukia shetani peke yake na uongo. Mungu awasamee na wafungue macho. Kwa hivyo wapenzi, ni wakati wa kuombea kazi ya Mungu. Waislamu sijui ni lini watakuwa matured. Waislamu sijui ni lini watakuwa matured. Maana Korani yao ikisomwa wanajawa na jazba. Lakini miaka ya 80 kabla Wakristo hawajajua ukweli, miaka hiyo ya 80 Waislamu walikuwa wanashambulia Wakristo na hakuna Mkristo aliyekuwa anajawa na jazba. Hakuna Mkristo aliyekuwa anaenda kusumbua mikutano yao. Ukiangalia kwa video kama za kina Mazinge na akina Sule walioanza kushambulia Ukristo miaka ya 80 huko 87 kuendelea, walikoroga Wakristo wengi miaka hiyo, maana Wakristo wako wamesoma Biblia, Wakristo wako wamejua ukweli, na katika video zao hakuna siku utaona mkutano yao imevurugika na Wakristo, hakuna, hakuna. Lakini si kama vile leo Waislamu wanatufanyia, Wanavuruga mkutano. Ni last, sijui ni last year niliona gari ya mtumishi Ndacha imepigwa mawe na Waislamu kule Mukuru kwa Reuben. Sasa wanapiga gari ya mtumishi mawe, gari ndio ilikuwa inahubiri. Yeah? Ama ni Korani yao imesema hivyo, siwakasirikie Qur'an. Kwa hivyo Waislamu wasifikirie ya kwamba kwa njia ya kuzuia mikutano na kuleta taharuki na kuvuruga mikutano. Korani itasomwa, Korani itasomwa na itaendelea kusomwa mpaka wakati ukweli utakaposimama. Hata wafanye nini, hata wafanye nini. Kwa hivyo Mungu atusaidie sana tunapokaa kipindi cha mwisho, na hakuna vile tutaepuka ghadhabu, hakuna vile tutaepuka hasira hii ya wasiopenda ukweli. Leo nomina wanatuita offshoot. Leo watu wanatuchukia kwa sababu ya ukweli tulio nao, kwa sababu ya ukweli tunaohubiri. Lakini tujipe moyo, tuendelee kusimama, tusimamie kweli, na Mungu awabariki sana tunapodumu katika maombi. Muwe na sabato njema. Asanteni.
Warning of Last Days, sauti ya ukweli.